Ni zipi hizo? Yaani nahangaika miaka yote, kumbe kuna mtu ana siri ya utajiri wangu. Nazipata vipi? Nazipataje? Maana sielewi. Karata tatu, utajiri, pesa.
Karibu miaka 60 iliyopita bibi yangu alikwenda Paris na huko akawa kivutio kikubwa. Wakati huo wanawake walikuwa wakicheza karata kwa mfumo wa Farao. Safari moja bibi yangu alipocheza alipoteza mchezo na kutakiwa kulipa dau kubwa kwa mwenye Orleans, dau ambalo aliahidi kulilipa baadaye. Bibi, wewe si mzee lakini unahitaji uangalizi. Nafurahi kuona nyinyi hapa. Kila mmoja aliyekuwa hapa yuko hapa kwa ajili ya kucheza karata, hivyo nyote mnaruhusiwa kufurahia hii. Asanteni, mimi nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Sakasaka, leo nakuletea igizo la Malkia wa Turufu kama ilivyochezwa na wasanii wa Kitanzania kutoka kundi la Filamu Social Arts Revolution. Karibu umakinike nami. Karata tatu hili ni igizo la Kirasia lililochezwa jukwani na Watanzania.
Nipa karata zako tatu au la? Ndio au hapana?
Igizo la Malkia wa Turufu limetokana na kitabu kilichoandikwa na Alexander Pushkin kutoka Russia mwaka 1799, na lengo la kucheza igizo hilo hapa nchini ni kuendeleza ushirikiano wa kihistoria kati ya Tanzania na Russia na pia kutangaza Kiswahili katika anga za kimataifa.
Naitwa Nyakwesi Silas Mujaya, ni mkurugenzi shirika la African Film Arts and Social Revolution ambalo linatambulika kama AFASIL, na lengo kubwa la kufanya igizo hili la Malkia wa Turufu ambalo ni igizo maarufu kwa kule Urusi, limeandikwa na Alexander Pushkin. Kwanza ni katika kutengeneza mashirikiano yaliyo thabiti kati ya shirika letu pamoja na kituo cha utamaduni cha Urusi, Russian Cultural Center. Lakini la pili ni kuweza kutangaza lugha yetu ya Kiswahili duniani kote ikiwemo Urusi, kwa sababu katika igizo hili ambalo kitabu kile yakinifu kimeandikwa kwa Kirusi, lakini sisi tumeigiza kwa Kiswahili baada ya hiki kitabu kutafsiriwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo tumetangaza lugha yetu, lakini pia tumeweza kujitangaza sisi kama wasanii wa Tanzania, lakini pia kuitangaza sanaa ya jukwaani, kwa sababu wengi wamezoea kuona ikifanyika sanaa kwenye televisheni ikiwemo kama film, dance na vinginevyo, lakini sasa tunaibua hisia za Watanzania na watazamaji wetu kwa kurudisha kwa kasi sana sanaa ya jukwaani kwa maana ya igizo. Na igizo hili limechezwa na wasanii mahiri maarufu wa Tanzania. Jamani, wasanii ambao kwa kweli wanakuja kwa kasi ya ajabu. Nadhani wote mtawaona jinsi walivyofanya kazi, lakini pia wengine mtaweza kuwasikiliza wenyewe.
Kujifunza kwanza ni kusapotiana, pili ni kupenda vya kwetu. Malkia wa Turufu tumetangaza sana Kiswahili kwa sababu ni kitabu ambacho kimeandikwa na Alexander Pushkin, uko ni mwandishi mzuri sana nchini Urusi, lakini kimekuja hapa kimetafsiriwa Kiswahili, tumepewa, tumecheza Kiswahili lakini kama Urusi. Kwa hiyo tunataka kujivunia cha kwetu, Kiswahili ni cha kwetu, tunataka kukitangaza dunia nzima kama ilivyo lugha za wengine.
Maudhui makubwa ya igizo la Malkia wa Turufu ni uchezaji wa karata.
Matatizo ya kutosha. Hata bila hiyo, kwanza harifa na pesa, karata zako tatu hazitamnufaisha ubadhirifu. Mtu ambaye hajui kutunza urithi wa baba yake na hufa katika ufukara licha ya jitihada zote na nguvu za giza. Mimi si badhirifu.
Igizo letu hili la Malkia wa Turufu ndani yake imebeba theme kubwa au unaweza kusema maudhui makubwa ambayo ni uchezaji wa karata. Lakini huu uchezaji wa karata kivipi? Uchezaji huu wa karata ndani yake umebeba dhamira nyingi nyingi ndogo ndogo kwa kubwa kubwa ambazo ukirudi nchini Tanzania ni dhamira ambazo pia vinaendelea ndani ya nchi yetu ya Tanzania, ikiwemo mapenzi, kwamba ndiyo kuna kucheza karata. Mtu ana tamaa ya kuona kwamba anapata utajiri kupitia kucheza karata, ambapo karata hii sio karata ya kawaida kwamba tunacheza last card au nini, ni karata ya kamari. Kwa kijana huyu anatamani kupata utajiri wa karibu kupitia uchezaji wa kamari, karata, lakini ndani yake kuna mapenzi. Mapenzi haya je, ni ya dhati? Kwa hiyo kijana huyu aliamua kupita njia ya mapenzi ili aweze kufikia dhamiri yake ya kuweza kupata siri kubwa ya karata hii. Kwa hiyo tunaona pia karata hii ndani yake imebeba hali ya mazingaombwe au uchawi, na tunamuona mchezaji wetu mkubwa ambaye ni Nyanya Countess Anna Fedotovna wa Kitanzania. Tuna Countess wa Urusi, sasa huyu ni wa Kitanzania. Jinsi ambavyo yeye alikuwa na siri kubwa ya kutambua karata tatu ambazo mtu yeyote ambaye angepata siri hiyo angeweza kushinda. Kwa hiyo dhamiri kubwa ambayo ilikuwa imebebwa ndani ya igizo letu ni tamaa, mapenzi, utajiri wa karibu, mauaji, uchu na vitu kama hivyo ambavyo tukirudi katika nchi yetu ya Tanzania hayo mambo yanaendelea kila siku. Tunaona kuna watu wanaingia kwenye mapenzi, wanapata mitafaruku ya kimapenzi, kuna vijana ambao wanataka pesa za haraka kwa ajili ya tamaa, kwa na mengine mengi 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 yanaendelea. Kwa hiyo nadhani ni igizo ambalo kwa kweli limebeba hisia kubwa sana kwa watazamaji wetu.
Nakuuliza kwa mara ya mwisho, utanipa karata zako tatu au la? Ndio au hapana?
Naitwa Happiness Athmani Kichenje. Jina la usanaa nililotumia kwenye riwaya hii ni Countess Anna Fedotovna, ambaye ni malkia wa turufu. Turufu ni nini? Turufu ni karata. Malkia wa turufu amecheza, alikuwa ni mwanamke ambaye enzi hizo Urusi miaka iliyopita, ni mwanamke ambaye kwanza sana karata na anatumia pesa nyingi sana kucheza hiyo karata, na alikuwa amebeba siri nzito sana kuhusu karata tatu. Kijana mmoja ambaye ni Herman alikuwa na tamaa ya maisha ya haraka, kupata utajiri bila kujituma. Alitegemea kucheza karata ama kamari ili apate utajiri. Atafanyaje? Anafanya kazi lakini anaingiza pesa kidogo. Alitegemea kupata shortcut, ambayo shortcut sio nzuri. Hata kuja kwenye jamii yetu ya Tanzania, watu wengi ambao wanafuata shortcut, mwisho wa siku unakuwa mbaya. Tumemwona Herman ameenda amemfuata bibi, amesababisha kifo chake kwa sababu ya mshtuko, kwa sababu ya tamaa ya mali. Baadaye amekuwa kichaa, lakini bibi alimfuata baadaye akampa siri akiwa ndotoni, akiwa kama ghost, akampa siri ya karata tatu, akampa na masharti, lakini pia hakuyafanyia kazi kwa sababu alikuwa na tamaa. Angefuata masharti angeweza kutoboa, labda tunasema watoto wa siku hizi.
Umetoka kwake sasa. Kwa kikongwe Countess amefariki.
Countess amefariki?
Na inaonekana mimi ndo nahusika na kifo chake.
Herman, Countess amefariki? Herman, umemuua Countess. Kwa nini umemuua Countess?
Sijamuua.
Toka hapa. Mungu wangu.
Sikutaka afe. Kwenye riwaya hii amecheza kama kijana mmoja hivi mwenye tamaa, mwenye uchu wa utajiri. Umeona? Kwa hiyo kazi yake ni kufuatilia watu wanacheza vipi, lakini hakuwahi kuweka hata siku moja dau lake kwenye karata. Sasa ndio hivyo inatokea kwamba story anapewa story na rafiki yake kwamba kuna bibi yake bwana, kwa bibi yake ana siri ya karata tatu. Kwa hizo karata tatu hizo inampelekea Herman anataka kutengeneza mahusiano na kijakazi wa yule bibi Countess. Kumbe uhusiano huo ulikuwa haukuwa uhusiano wa kweli, ulikuwa uhusiano bandia, ili mradi Herman apate anachokitaka. Kwa hiyo ndio hivyo, hatimaye binti anamfikia, anamkaribisha mpaka kwao. Sasa kumbe binti hakujua kwamba yule Herman alikuwa na lengo baya. Alikuwa labda yeye binti alijua lengo lake labda kutaka tu kuwa naye katika mahusiano. Kumbe Herman lengo lake yeye ilikuwa kumfuata bibi na kumpa siri za karata tatu. Kwa hiyo ndio hivyo anafanikiwa kumpata bibi, ila ndio vile bibi anapata pressure anakufa. Kwa hiyo baada ya kufa tena Herman anajutia sana, karata tatu kakosa, utajiri pia kaukosa.
Lengo lingine la igizo hili ni kuibua hisia za Watanzania kufuatilia sanaa za jukwaani.
Sio kwamba sanaa za jukwaani au maigizo hayapo. Maigizo yapo, lakini ni maigizo gani na yanaigizwa vipi? Ndio tunarudi hapo. Sasa tukija kwenye kundi letu tunaleta maigizo ambayo yanastahiki sasa kuwa maigizo haswa. Unapoongelea drama au igizo la jukwaani, lazima ndani yake liweze kubeba hisia madhubuti ya yule mtazamaji. Na igizo hili sio tu katika maneno, sio tu katika umahiri wa kuongea au wa waigizaji, lakini unaanzia katika mpangilio mzima wa lile jukwaa, kwa sababu mtu anapoangalia anatakiwa kubeba hisia, yuko ndani ya lile tukio linaloendelea. Lakini ukitoka kwenye umahiri wa upangaji wa jukwaa, lazima uje kwenye waigizaji wenyewe. Wakoje? Wana umahiri wa namna gani? Lakini je, wamevikwaje? Wamebeba mavazi ambayo yanawakilisha kile ambacho wanakiwasilisha? Kwa ukikutana na sisi sasa ndio unakutana na wataalamu wa maigizo ya jukwaani. Lakini pia tunaleta mapinduzi. Si tu kwenye maigizo ya majukwaani. Mapinduzi yetu hata zile filamu ambazo zinachezwa na zinaangaliwa kwenye televisheni, sisi tutazipindua, tutazileta majukwaani, kwa sababu ndio katika mataifa ya mbele wanavyofanya.
Ni sanaa za majukwaani. Nazungumzia sanaa ya kwanza kabisa duniani Kabla ya screenplay ilikuwepo stage play ambayo mababu zetu walikuwa wakisherehesha sana na kujenga vitu vingi sana ambavyo kila kadri tunavyoendelea kuipotezea stage play hivyo vitu vinapotea. Tunazungumzia zamani wazee wetu walikuwa wakifanya sanaa za majukwaani, kuwakutanisha watu pamoja, kujenga burudani ambayo inaweka attention tofauti na mtu akiangalia nyumbani kwake. Hivyo ni sanaa kubwa sana ambayo tunapaswa kuiendeleza.
Umuhimu wa kurejesha utamaduni wa sanaa za jukwani unaelezwa hapa.
Kwanza kabisa ni waombe Watanzania wote kwanza kupenda sanaa za majukwaani, lakini pia kuweza kutoa motisha kwa wale ambao sasa wanakuja kwa kasi katika kuinua sanaa zetu za majukwaani, kwa sababu zinaelimisha, zinaburudisha, lakini zinaleta hamasa na hisia kubwa kwa Watanzania. Lakini kuna wadau. Huwezi kufanya igizo likawa zuri kama hakuna vitendea kazi, hakuna facilities. Huwezi kufanya igizo likawa zuri. Kwa hiyo wadau tunaomba kwa kweli, mnapofatwa tafadhali muwasapoti watu hawa, ikiwemo na sisi. Tutawafuata wadau. Kwa mtu support ili tuweze kuleta vitu ambavyo vitaibua nchi yetu ya Tanzania. Si tu igizo hili ambalo limeweza kuigizwa kule, limeweza kutengenezwa, kwa maana kitabu chake kimetengenezwa kule nchini Urusi ambalo tumeliigiza. Lakini kesho tutaamua kuigiza igizo kwa ajili ya kutangaza nchi yetu, kutangaza utalii wetu, kutangaza na kujivunia sisi kama Watanzania lugha yetu, utamaduni wetu. Kwa kama hatutoweza kushikana mikono vizuri, yani sisi tukiwashika na sisi mtushike ili tuweze kusonga mbele. Kama tutashikana vizuri mikono, basi tutaitangaza nchi yetu vizuri kupitia sanaa hizi za jukwaani.
Wito wangu watu wajue dhima nini maana ya sanaa za jukwaani. Sanaa za jukwaani zimekuwa tumeona kipindi fulani zimekuwa zimepotea kwa sababu watu hawataki, kingine ni wasanii wengine hawataki ile heka heka. Sanaa jukwaani nataka heka heka, nataka nguvu, ujitume, ujitoe na kila kitu. Sisi kama AFAS tumeamua sasa kuleta mapinduzi ya sanaa kwenye jamii yetu ya Kitanzania, kubeba husika tofauti tofauti, story tofauti tofauti, kuzifanya jukwani. Wewe tengeneza movie yako, sisi tutafanya jukwani. Tegemee mengi kutoka kwetu. Yaani wakisikia AFAS wana jambo, jamani watu waje, tuna jambo. Tukifanya tunafanya, hatuchezi, tunafanya. Tunafanya sana. Tunamshukuru dada Nyakwesi Silas Mjaya, CEO wetu. Kwa kweli mimi nimefurahi kuwa naye, kukutana naye kwenye hii sanaa, cause before sikuwa natamani kuwa, yani nilikuwa natamani kuwa msanii, lakini nakuwa msanii wa sehemu gani, nakutana na nani? Lakini nimekutana na Silas, dada Nyakwesi, kwa kweli amenishawishi kuingia kwenye hii sanaa ya majukwani, amenishawishi sana. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania, tunapokuwa tunakuja kwao kuomba chochote, watusaidie ili tufanye vizuri, kwa sababu sanaa bila kuwekeza, bila kuweka pesa, bila nini, hatuwezi kufanya sanaa. Chochote unachokifanya inahitaji pesa. Tunapokuja kwao watu kuomba endorsement, tunatamani watu support ili tufanye vitu vizuri vizuri zaidi na zaidi.
Cha kujifunza katika riwaya hii, tunatakiwa tuache tamaa. Tamaa hasa kwa umri kama wa ujana kama huu, tamaa ya mali si nzuri. Umeona, kwa hiyo unachotakiwa kutafuta mali kwa jasho. Tamaa haifai, na pia tuwe wa kweli. Umeona, tuwe na mapenzi ya dhati. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo kujifunza.
Tumeona sanaa ya jukwaani hapa katikati ililegalega kidogo.
Ndio.
Sasa nyinyi mmeamua kuirudisha. Ukiwa kama kijana, nini siri ya sanaa za jukwaani na umuhimu wake?
Okay, siri ya sanaa ya jukwaani na umuhimu wake, kwanza umuhimu mkubwa kwanza kuwakutanisha watu pamoja, hasa watu mbalimbali. Kwa maana mnapokutana katika sanaa za majukwaani, wanakutana watu mbalimbali. Pengine tuchukue mfano wa mataifa mbalimbali, umeona. Kwa hiyo inaleta umoja ule na pia uhalisia zaidi. Unapocheza sanaa za majukwaani na uhalisia, watu wanaona uhalisia wako kweli, huyu kweli kama ni Herman, basi Herman akacheza kweli uhalisia wake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Uhalisia na pia kutuleta watu pamoja.
Sanaa ni ajira, nini neno lako kwa Watanzania?
Okay, sanaa ni ajira. Neno langu kwa Tanzania kuwa ukipata nafasi ya kufanya sanaa, fanya kwa moyo mmoja, jitoe. Kwamba usitegemee tu kwamba nikifanya leo nitapata leo leo. Jitoe kwa maana kwamba kuna vizuri pia vinakuja huko mbele. Kwa hiyo unapofanya sanaa hakikisha unajitoa, unacheza kwa moyo. Maana pengine ndio tiketi yako ya kwenda kufika mbali. Kwa hiyo ndio hivyo, kujitoa pia na hamasa pia.
Bila shaka mtazamaji wa kipindi cha Sakasaka umefurahia vya kutosha igizo la Malkia wa Turufu. Hadi wakati mwingine, mtayarishaji wako wa Sakasaka Malio Cheto, kwa heri kwa sasa.
Yake. Kama uliwahi kutabasamu wakati mtoto mchanga anapolia mara baada ya kuzaliwa, basi nakuomba, nakuomba sana, nakuomba unikubalie ombi langu. Naomba unifunulie siri yako. Eh? Ina nini kwako? Inahusishwa na nguvu za kutisha au na magari ya kishetani? Hapana, hapana kijana, hapana. Wewe ni mzee sasa, una muda mrefu wa kuishi. Niko tayari kuchukua dhambi yako kwenye nafsi yangu. Fikiria kwamba furaha ya mtu mmoja iko mikononi mwako, kwamba si mimi bali watoto wangu, wajukuu na hata vitukuu wataadhimisha